Haziwezi kukaa milele.
Nice.
Yeah.
Post yako nyingine umepost siku mbili zilizopita, alafu caption ilikuwa mbona penzi kama gumu, then huyu tunayemwongelea hapa Nandy alidrop akasema sana ka mi yamenishinda.
Yeah, caption zangu mimi huwa zinakuja kutokana wakati mwingine na mafikirio. Yani vitu tunaweza nikafikiria ama story nikawa naifahamu ama nimesikia au kitu nimekiona kama mwanadamu mwingine ama moment ambayo napitia. So niliandika caption hiyo kutokana tu na vitu ambavyo naviona hapa katikati vinaenda sana mitandaoni kuhusiana na mambo ya ndoa na nini nini.
Yeah.
At the same time au wakati huo mimi ni mtu ambao sijaoa bado na natamani sana maisha ya kuwa kwenye ndoa, kuwa na family na baadhi ya mahusiano, kwa sababu tunavyoishi kwenye maisha hatuishi tu sisi, tunatazama na wenzetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona, mbona kama uhusiano ni uko strong sana au mimi nawateua kama watu wa kuwatazama zaidi. Then unasikia story tofauti. So ile inakufanya uwe na mafikirio mengi ama uwaze, kama napaswa kuwaza mara mbili au mara tatu kabla ya kuingia kwenye ndoa, ama napaswa kuwaza zaidi kabla ya kuwa na mahusiano public ama mahusiano, yeah, mahusiano ambayo kila, yani official yale na napaswa kuwaza sana au nini. So ni vitu vya namna hiyo. Yeah.
Nice. Stori zangu za mimi na wewe mwaka 2019 zilikuwa zina majibu ya BILLNASS kwamba 2019 inaweza isiishe akaingia kwenye ndoa. Zikaja kwamba kuna uwezekano 2020 pia isiishe. Caption zako pia zimekuwa zikiniaminisha kwamba umekuwa ukitamani sana kuingia kwenye ndoa.
Kabisa.
Yeah. So plans zipoje?
Mimi natamani sana kuoa. Lakini sio tu natamani kuoa. Mimi natamani kuwa na familia na natamani mtoto wangu wa kwanza kama sina mtoto. Na naamini sina mtoto. Yeah.
Tumepita pita kwingi, si unajua?
Kweli.
Naweza kusema huna mtoto kumbe, lakini
Mm.
Unaye huko mtu kakuficha.
mi au mtu amenidhulumu damu yangu, yeah.
Mm.
So mimi naamini sina. Tuweke hivyo, sina mtoto. So mtoto wangu wa kwanza akizaliwa kwenye ndoa itakuwa bora zaidi. Na natamani kumlea nikiwa kwenye mahusiano mazuri na mama yake. Kwa hiyo naamini sina miaka mingi sana, natamani kuanzisha familia kwa sababu ya mimi kila mtu ana lifestyle anayoipenda. Umeona? Kwa hiyo hiyo inanifanya niwaze kuhusu ndoa, na mimi kwangu mimi ndoa ni kama sakramenti, ni kutimiza maagizo ya vitabu vitakatifu na ni jambo la busara zaidi, umeona. Kwa hiyo naamini na kila sababu ya kuingia kwenye maisha hayo mengine.
Ya kwenye ndoa.
Ya kabisa.
Na yupo tayari ambaye umempata, ambaye upo naye kwenye mahusiano, unadhani mnaweza mkaingia kwenye ndoa?
Kabisa.
Yupo eh?
Yeah, kabisa.
Nice. Na nice. Watoto wengi, I mean vijana wengi, sorry kusema watoto.
Yeah.
Vijana wengi wamekuwa disappointed sana na kuvunjika kwa ndoa ya Lisa Mabeste, Stamina pamoja na mke wake.
Yeah.
Na mtu kama Steve kasema yeye alikuwa anapanga kuoa lakini kasogeza mbele hivi. Haikudisappoint.
Mimi ambacho nakifahamu kwa sababu sijaingia kwenye ndoa, sijaoa kabla na sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu kiasi cha kuwa na comment nyingi kuhusu hilo, lakini ambacho nakifahamu, kwenye maisha vitu vingi vinatokea na changamoto alizokutana nazo Mabeste labda kwenye ndoa yake akikuelezea, na changamoto alizokutana nazo labda Stamina kwenye ndoa yake haziwezi kuwa zinafanana.
Yeah.
Na ukienda kwa mtu mwingine ambaye ameachana na mpenzi wake, kila ndoa ina changamoto zake.
Yeah, true.
Kila mtu ana njia zake katika maisha. Ndoa ni jambo la baraka, yani na laheri, tukatae tukubali.
La heri.
Mimi siwezi kuacha kuoa kwa sababu tu labda Stamina alikutana na matatizo kwenye ndoa yake au Mabeste.
Yeah.
Hiyo haitoshi kwa sababu ya kunifanya mimi nisiingie kwenye ndoa, kwa sababu ni sawa tu na sijui nikupe mfano gani, lakini nachokiamini mimi, kila ndoa ina changamoto zake. Na ndio maana Ndoa ni sherehe, harusi ni sherehe, lakini neno kubwa huwa ambalo linazungumzwa siku ya harusi ni kuvumiliana.
Ndoa au nini? Okay.
Mkavumiliane, uvumilivu.
Mm. Mm.
Unahisi kwenye ndoa unavumilia nini? Labda changamoto ndo hizo, umeelewa? Ikifikia mpaka mmeachana, it means uvumilivu umeshindikana.
Mm.
Na kuna vitu vinaweza kuvumilika, kuna vitu haviwezi kuvumilika, kwa sababu kila binadamu amepewa kiasi na kuvumilia ni kwa kiasi.
Mm.
Kwa hiyo ndoa si jambo rahisi, kuishi na nafsi nyingine si jambo rahisi, lakini ni kama mzazi unapoamua kuzaa mtoto, unaweza ukazaa mtoto ukatamani awe daktari, lakini huyo mtoto akawa anachokipenda.
Mm.
Lakini unaweza ukazaa mtoto akawa labda tuseme mteja au akawa mwizi, japo umemtengenezea mafunzo na ulitamani awe hivi.
Mm.
Ndio sawa unavyoa mke. Unaweza ukaoa mke akawa na tabia zake, lakini katika tabia zake kuna tabia ambayo wewe huipendi.
Mm.
Hiyo ndio dosari yenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumilia. Ni kama ni sawa umezaa tu mtoto wako, huwezi kuchagua mtoto wako. Utampangia, lakini kuna kitu, sababu yeye ni mwanadamu mwingine na ana fikra nyingine, ana ubongo mwingine, ana moyo mwingine.
Mm.
Ndio kama mke amelelewa familia nyingine, amekuwa kwingine, unavyokuja kuishi naye wewe utakuwa na taratibu zako, lakini binadamu tumeumbwa kuvunja au kukiuka saa nyingine taratibu. Yaani inakuwepo kitu hiyo.
Nice.
Kama Mungu tu ambaye tunamuogopa na kumwabudu, saa nyingine tunakiuka, tunatenda dhambi. So naamini hata kwenye hayo mambo ya mahusiano na nini vipo. So kuna kusamehe, kuna kusahau, lakini kuna kufundishana ili maisha yaendelee.
Mm.
Kwa hiyo ndoa nyingi za zamani zilikuwa zinadumu kwa sababu naamini walikuwa wanavumilia.
Nice.
Sio kama zamani tu watu kwa hakuna mtu hajamcheat au hajamfumania mpenzi wake. Au changamoto nyingi ambazo zinatokea sasa hivi, hata zamani labda zilikuwepo, tena nyingine zaidi. Umeona? Lakini kikubwa ni ile kuona namna gani tunaweza kama ambavyo tuliweka ahadi kanisani, kwa sababu mpaka unaamua kuoa, haya yote ambayo yanafanyika au yamefanywa na watu wengine ni matokeo ambayo hata wewe anaweza kukuta.
Mm.
Yaani vitu ambavyo umekutana navyo sasa, mimi naweza nikaingia kwenye ndoa nikakutana navyo, au nikakutana na zaidi ya hivi au sikutane navyo.
Au usikutane. Usikutane navyo kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini bado ndoa ni jambo la heri, jambo la busara, na ndoa inapaswa kuheshimiwa. Sio kwa sababu tu labda watu wanaachana, kila mtu ana sababu zake. Ni kama watu wengine ambao wanaacha shule, kwa eti mtu mwingine asisome kwa sababu kuna watu waliachaga shule na wakafanikiwa kwenye maisha. Au yaani ni kama tu mfumo mwingine wote wa maisha. Kuna taratibu nyingi tu za maisha ambazo watu wengine wanaona ni sawa kwenda nazo, wengine wanakiuka, wengine wanaona ni unyonge, unaona hivi. Kwa hiyo bado mimi naliheshimu sana swala la ndoa kwa mikono yote miwili.
Au good.
Na kingine pia, kwa sababu mara nyingi ndoa sio mara nyingi, mara zote ndoa inafanywa kama ni kanisani, umeona, labda kama mtu tunaamua kufanya kama nani, lakini kanisani au msikitini, sio sehemu ya ibada. So kuna matatizo mengine ukiona ni majaribu makubwa zaidi, unaweza kumkimbilia Mungu wako na kuona unaweza, kwa sababu ndoa ni jambo la heri.
Mm.
Inavyosemekana hata watu wakiachana, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi.
Eh, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama unaona kuna namna, kuna jaribu ambalo linataka kunitoa kwenye hili jambo la heri, unaweza ukamshirikisha pia Mungu wako. Sio kila kitu mwanadamu unaweza kupambana nacho.
Nice. Watu wengi walikuwa hawapendezwi na tabia ya Stamina na mke wake Lisa na mume wake Mabeste kutoka kwenda kuipublish vile vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Take ya BILLNASS ilikuwaje?
Kila mtu anaweza kuwa na opinion kwenye jambo la mtu mwingine.
Mm. Mm.
Haikatazi kuwa na muono.
Mm.
Hayo ni maono kama Mabeste anaendaje kuzungumza mambo yake na mkewe kwenye labda kwenye interview, au Lisa anawezaje kuzungumza mambo ya Mabeste. Lakini mimi sio Mabeste, mimi sio Lisa. Siwezi kujua, kila binadamu ana kiasi, ana limit yake.
Mm.
Siwezi kujua Mabeste aliguswa na nini mpaka akaona azungumze. Siwezi kujua Stamina alikuwa na, kuna mwingine kutoa kwake yale yaliyoko moyoni mwake ndio inampa relief yeye ya kufanya vitu vingine.
Yeah.
Kwa kuliko nisikie Stamina amejiua kwa sababu aliachwa na mkewe, na nikasikia Stamina anazungumza mambo yake ya ndoa alafu anapata amani, Unaweza kuona ipi ni bora. Umeona? Kwa hiyo ile kusema kwamba ungekausha, hiyo ndio njia sahihi kiukweli, kwa sababu vitu kama interviews vinabaki. Watoto watakuja wataona, kumbe mama yangu alitengana na baba kwa sababu mama alifanya hiki au alifanya hiki. Haipaswi. Na ndo taratibu ziko hivyo. Lakini mtu pia anapokiuka taratibu anaweza kuwa na sababu zake. Kwa hiyo take yangu mimi siwezi kusema kwamba analofanya Mabesta au Stamina na wengine Lisa sio nani sio sahihi au ni sahihi. Ila ni jambo ambalo kiutaratibu halijakaa vyema.
Nice.
Yeah.
Kubwa sana.
Sawa. BILLNASS ulionekana na Sean Zilla pia.
Yeah.
Huu nafikiri ni huu mwaka, yeah?
Shonzilla ni mtoto wa Godzilla.
Mtoto wa Godzilla.
Yeah.
Mwaka jana kwa sababu
Ulionekana naye pia.
mwaka huu hujapiga picha.
Ilikuwaje? Ulienda kwa kina Zilla nyumbani au ulienda ukamchukua ukatoka naye?
Huwa anaendaga anapoishi yani.
Sala sala.
Kwa hapana. Yeye anakaa sehemu nyingine. Ni sijui,
Anakaa na mama yake.
Okay.
yeah, sidhani kama unajua, kwa sababu unaposema mtu fulani anaishi sehemu fulani, wakati mwingine si,
Okay. Yeah, sio vizuri sana, yeah. Kweli.
Yeah, sure.
yeah. Kwa hiyo huwa nikipata time, kwa sababu ni njia ambayo napita, so huwa napita kumcheki na nini, na ni mshikaji wangu, ni mtu ambao hawezi kupita siku tatu siku nne, atanipigia video call, tutaongea hata kama hatujaonana. So kwa hiyo ni mtoto ambao mimi nampenda na tuna bond na nini, umeona. Kwa hiyo yeah, huwa nafarijika mimi mwenyewe kwa sababu sina mtoto, so saa nyingine nikipata chance ya kukaa naye na enjoy mimi. Yeah, so
Oh, yeah. So, na kulikuwa kuna ile tweet ambayo ilikuwepo kutoka kwenye ukurasa wa Godzilla, wanasema familia yake imepost kuhusiana na ujio wa kazi, sio nafikiri imefikia wapi?
yeah. Kazi ipo, so wao wana taratibu zao kutoa kwenye kutoa kazi.
Ndio.
Na unajua ni mwaka jana tu Godzilla alikuwa amefariki, na mpaka sasa hivi sidhani kama amefikisha mwaka toka
Yeah.
Bado.
Bado ilikuwa February, yeah.
ametotoka. Kwa hiyo kuna taratibu zingine zinaendelea za kifamilia, na yule wimbo ni haki yake. Yeah. Kwa hiyo kuna miliki zake, lazima kuwe na miongozo ifuatwe ili iende kipatikane anachostahili kihalali.
Nice.